Nani huyo?
Willy Paul, Willy Paul.
Like huyu comedian ama hajatajwa?
Haijulikani ni nani. Ndo
Poze alijua aje?
labda yeye pekee ndo anajua.
Poze.
Alright, bila shaka ni ndani ya Kenado Media na karibu kwa habari za sasa. Baada ya msanii Willy Paul kumwonya msanii anayesambaza gonjwa la ukimwi kwa wanadada wachanga, inaonekana hili jambo linazidi kuwa kubwa. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Liz nikikuletea habari hizi kupitia Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yaani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa ungana na mwenzangu kwa habari kamili.
Naam, msanii Willy Paul tokea Kenya na pia mumiliki wa Saldido Studios juzi ameweka mtandaoni taarifa kuhusu msanii ambaye anawaambukiza wanadada gonjwa hatari la ukimwi. Ingawaje hakutaja ni nani, ila alimuonya dhidi ya kuambukiza wasichana kati ya umri wa miaka 19 hadi 25. Sasa usemi huu unaonekana kuibua hisia miongoni mwa mashabiki wa sanaa humu nchini. Wakati mzalishaji maudhui ama ukipenda content creator na pia mwigizaji filamu anayekwenda kwa jina kama Abel Mutua akihojiwa na mwanadada ama mwanahabari fulani kutoka humu nchini, aliulizwa kuhusu hili, alisema kuwa hajui na kumtaka mwanahabari yule kumwelezea zaidi. Hata hivyo, Abel Mutua alikashifu kitendo hicho ikiwa kipo na pia alimtahadharisha Willy Paul zaidi. Alisema kwamba huenda Willy Paul akahitajika kueleza zaidi. Tunazidi kufuatilia taarifa hizi, usiende mbali, maana Kenado Media ipo kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Endelea kucomment hapo katika comment section na tutazidi kusemezana.